Mimi naitwa Kinyaka Masai. Kabila yangu ni Mnata. Mimi ni Mtanganyika, sio Mzanzibari. Alafu mimi katika maisha ya zamani wakati wa kiongozi Rais Nyerere na sasa hivi utofauti naona kama upo, kwa sababu mwongozo tunazoongoza sasa hivi ni kama tunaharakishwa, hatuendi kama tulivyokuwa tunakwenda. Naishi Serengeti, ni wa mkoa wa Mara. Si ndio nakuambia kwamba kipindi hicho nilikuwa ni tano shiriki. Sasa mimi nilikuwa ni askari nasimamia Nyerere anaongea. Nyerere alikuwa anaongea kwa binadamu, anasema kwamba sisi tunaitwa sisi kwa sisi, hakuna cha mkubwa, hakuna cha mdogo, Watanganyika wote tuko sawa. Hiyo ndio Nyerere alikuwa akiongea tuna kwenye mikutano yake. Hana ubaguzi, hana nani. Ndio hivyo. Utawala wa Nyerere kipindi hicho, si alikuwa akiongea tu basi watu mkoloni anamwacha nchi.
Nilikuwa naambiwa kwamba Nyerere na mwongozo wake na utawala wake, nilikuwa nauona ni utawala mzuri sana, kwa sababu alikuwa hata akiwa kwenye ziara yake labda anapita kutoka wapi anakuja anaenda Butiama, yani alikuwa anatujali sana. Kwanza hata watoto anasimama anaturushia pipi nini, tunafurahi tunashangilia rais wetu anapita. Yani kwa kweli kipindi hicho ilikuwa mwongozo mzuri sana. Haya, Magufuli ameingia, nchi ikawa nzuri kweli. Yani hata wazee tukafurahi sana, hata tukawa tunapata viela, tunafanya biashara nini nini. Mambo yanaenda vizuri. Kwa kweli Nyerere alikuwa na mwongozo vizuri sana. Hata vita hivyo ya kutoka na Uganda sijui na Tanzania, ni Uganda wenyewe tu, Idi Amin tu aliulazimisha, lakini Nyerere alikuwa hataki, na akamwambia sitaki kupigana, lakini kama umenichokoza nitakuonyesha, sitakupiga kwa maneno na kupiga kwa vitendo, na kweli alimpiga kwa vitendo. Leo vijana wa leo hawana uwiano na wazazi wao, hawataki wafundishwe na wazazi wao. Sisi zamani tulikuwa tunatii wazazi wetu. Unaona, mzazi akikutuma kwamba nakutuma kwa fulani, anatema mate chini. Yakiisha hujafika viboko. Sasa hivi mtoto ukimtuma anaenda anavyojisikia. Ukimwambia anasema usinipigie kelele. Viongozi wa sasa hivi tunayochagua wangefuata maelezo ya kwanza ya Nyerere, halafu wafuate ya Magufuli, wangeenda vizuri sana. Magufuli alikuwa na mwongozo vizuri kweli. Yeye alikuwa anataka watu wafanye nani kazi. Unaona? Kazi. Vijana wafanye kazi, waamke, wajue wanaenda wapi, wanafanya nini. Lakini sasa hivi vijana wamekuwa panyarodi. Ukiweka ka redio hapo kameenda, ukiweka ka simu hapo kameenda. Sasa hivi vihela nitachukua hapa watanifuatilia. Bibi vipi? Hebu niwaisheshe hapa basi nikachukue sigara.
Kama ni vijana na watoto ni kama huna. Maana hata mtoto ukimwambia kwamba nifanyie hili, anasema kila mmoja apambane na hali yake. Sasa anasahau kwamba ulipambana na yake. Sasa sisi tunaona kwamba heri tusichoke, tuendelee kuwashauri tu, labda watakuja kutusikia. Yaani katika sehemu sasa hivi tunavyoishi ni kama sio uhuru. Nchi simerudia kuwa ya Mwingereza. Ya tunayofanya sasa hivi ni ya yule jamaa tulikuwa hatumtaki, ndio tunafanya maneno yake. Ukiongea la wale ndio mtoto wako anasikia, lakini la kwako wewe Mtanzania hana habari nalo. Natumaini kipindi cha uhuru tulikuwa na hali ya heshima, kuheshimiana na watu. Na katika maisha ya ama ya hii sasa hivi tulio nayo, mara cha mvua mara nini, natumaini vilikuwa havipo. Tulikuwa ni watu tunafanya kazi zetu nzuri, ukilima unaivisha, ukifanya hiki unapata, basi Ni tofauti na sasa hivi. Katika wakati huu wa nchi huyo unayosema, yule mtu alikuwa ameshaongoza nchi na kutuelekeza masuala ya Kiafrika. Sasa hivi hatuna masuala ya Kiafrika. Ni utofauti mkubwa kabisa mimi niliouona tulioanzia kwa miaka hiyo na sasa hivi ni utofauti mkubwa sana. Sasa hapo ni kitu nachoona labda tujaribu kushauri watoto, maana kwa sababu mimi usipomshauri mtoto wako si ataendelea na tabia ile ile. Sasa tujaribu kushauri, hatutachoka. Ndio muda wetu, ndio nchi yetu hii sasa hivi. Imekuwa na mageuko mengine ambayo hatukuwa nayo. Sasa hatuna njia ingine ila tutaendelea kuishi nao na kuwaomba msamaha. Tena mtoto sasa hivi ndio namuomba msamaha, haombi mzee. Sasa tutafanyeje?